Zinduna, we kichwani mwako una akili au una kinyesi cha mende?
My lord, I wonder.
Umeona wapi kwenye dunia hii mwanamke aolewe na wanaume wawili? Yaani kabisa unaniita mimi mume wako kwenye kikao cha asubuhi kama hiki, kikao chenye unaniambia ujinga wako eti uniolee mwanaume mwingine tuwe wanaume wenza kwenye nyumba hii. We, hilo sikubaliani nalo, labda wanitoe kizazi. We mjinga kweli Zinduna, una akili wewe?
I wonder.
Hebu nitolee ujinga wako. We humu ndani mwenye akili kati yangu mimi na wewe nani na nani ambaye hana akili? We mwanaume au una kiume? Hey, ulicho nacho hapo kiume, mwanaume nakulisha mimi. Kila kitu nitafute mimi. Mambo ya maana yote nitafute mimi nikuletea. Alafu leo hii unaanza kuniambia mambo yako ya kijinga. Na kuambia hivi, nimepata mwanaume mwingine ananikuna nampenda kweli kweli. Na hii nyumba kwa sababu yangu hakuna wa kunipangia. Na waoa mnakuwa wamewenza na kuwa na wanaume wawili. Kwani nyinyi wanaume sinakuwaga na wake wawili mnaoa? Sheria hiyo kwani amewapangia nani? Na sisi tunatunga sheria yetu wanawake kwanza. Mwanamke ukiwa na hela unaoa hata wanaume wanne, unawatuliza ndani. Ndio nishaamua, umetaka hutaki, pita hivi. Kwanza nishakuchoka, ndio maana tafuta mtu mpya anichangamshe mwili.
My lord,
Zinduna, unajua mtu anapojitahidi kukuheshimu na wewe inabidi umheshimu sana. Sasa mimi na kiume kiume sikina umemeko, ndio maana umekielewa umekipenda unakilisha mwenye humu ndani, nimekulazimisha wewe vipi? Jinga kweli wewe. Wewe umeniambia njoo utulie kwa sababu unanikuna, najisikia raha utulie ndani kwangu nikutunze, nikulishe, nikuvishe.
God have mercy upon us.
Leo hii unaanza kunigeuka eti laza sina, unatafuta mtu mwingine. Sasa nakwambia hivi, humu ndani humu atakuja kufa mtu alafu upate kesi ya madakesi uende jela. Nakwambia si umechoka kuishi duniani? Lete mtu mwingine humu nikuonyeshe kazi mshenzi. Nishapoteza muda wangu, ushanharibia uvulana wangu, afu unaniambia mambo ya kijinga jinga kama hayo. Mimi mtu niko seriousness na maisha mapenzi.
I wonder.
Eti uvulana, labda DJ Bamba pana. Nimekuharibia uvulana gani mshenzi mkubwa, unaniharibia mimi bajeti zangu humu ndani. Mwanaume unashindwa hata kujishughulisha kujiongeza. Ndio nimekuleta humu ndani, ulikuwa huna kazi. Sasa ndio ukae tu, umeamka TV, kitumbo wazi muda wote kama hivyo, kama eti ndio unajiona wewe fadhausi, wewe sio fadhausi. Ngoja nikulete mwenzako humu ndani kwanza, nina mtu kweli kanyooka, handsome boy, kifua kipana, mwili wa mazoezi. So mwili wako umekata, ueleweki, mtu umekaa, yani umenyolodoka hata pa kulalia sina. Nikikulalia, yani nikilala kifuani mimi kichwa kinaniuma, nalalia mifupa. Mimi nataka mambo hayo, nimepata mtu six pack body. Unajua wewe umeshika kwenye mpini, mimi nimeshika makali hapo. Ndio maana kuna maneno nikitaka kusema nafikiria naona sije nikaribu hapa nikafukuzwa kwenye nyumba kwenda sina, na mimi siwe mjinga. Ila naweza nikaongea maneno magumu wewe ukaona dunia hii imekugeukia. Wewe kwani ulichokuwa nacho nini? Si na mimi nakustiri uonekane na mume. Wewe wanaume hawakutaki, mtu una utamu. Hey, nikasema nikuvumilie nikustiri uonekane na unapendwa kwenye dunia. So mtu eti mwanamke una hela alafu una mwanaume. Nimepata stori yako kabla sijaona wewe una wanaume 17 wamekukimbia. Mtu unaye alafu wanaume hawakutaki, ujiulize. Tunakuvumilia, unashindwa kuvumilia na kwenye maisha we vipi? Nitakuja kumwaga siri zako. Tamu umeroa nao.
My lord, I wonder.
Ha! Yaani we unaniambia mimi nini? Kwamba mimi sina utamu, sijui nimekataliwa na wanaume. Sasa nakwambiaje? Fungasha kila kilichokuwa chako, nilikuwa nakutafutia useme ujinga tu nikufukuze. Nakwambia nishapata sababu, sikutaki, ondoka. Mwanzo nilitaka nikuletee mwenzio mkae ndani mpambane nani atashinda awe mume wangu bora kati ya nyinyi wawili. Lakini sasa hivi sikutaki. Huwezi kunizalilisha hivyo, na mimi ndo mwenye mali, ndo mwenye kila kitu. Kusanya mizigo yako uondoke. Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji tena maishani mwangu. Zinduna, unaona sasa unavyonitakia kunionea. Hayo mimi niliyasema toka mwanzo.
God have mercy upon us.
Kwanza mimi nitasema maneno mizito hapa, utakasirika. Sasa unanifukuza mimi naenda wapi? Wewe vipi wewe? Wewe unajua mimi nilikuwa nalala barabarani stand. Nataka rudi stand, nikalale stand. Usiku baridi kali hapa nimelala kwenye mgorofa nakwambia bora ule tembe mwenzetu, wewe wenzetu tupambane humu humu nakwambia sina pa kwenda.
My lord, I wonder.
Mkude, kutana na Kipanga. Huyu ndiye mpenzi wangu niliyekuambia nataka kuolewa naye awe mume wangu wa pili. Kwa hivyo nimemleta hapa umtambue, na sio tu kumleta. Mimi sitaki mambo mengi kwa sababu siku hizi dunia ishabadilika. Tutakuja kufunga ndoa huko huko mbele ya safari, lakini kimsingi umeshamtambua na tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo tutaishi naye hapa kama mume mwenzio. Kipanga, karibu nyumbani.
Huyu ndio mume wangu niliyekuambia naishi naye, anaitwa Mkude. Kwa hivyo pia naye ningependa umtambue kwa sababu atakuwa mwenzako. Mtakuwa mnashirikiana kwenye kila kitu, mimi nitakuwa naenda kazini, maisha ya hapa hayatakuwa na shida. Kikubwa ni upendo na kuvumiliana. Nadhani tumeelewana jamani.
Ah, okay. Hamna tatizo mpenzi. Mimi nadhani hakuna shida. Kikubwa ni kuelewana na kujua nani ni nani na tuheshimiane. Hilo ndio jambo la msingi.
Mkude, mbona kama uongei kitu jamani? Na wakati ndoa jambo la heri, ndoa jambo la furaha, umekaa kimya, uchangii chochote, natamani kusikia lolote, heka heka, shamra shamra jamani. He, mbona tumepoza kama mchuzi? Mama kapata mwali, mwanaume kapata mume. Kajichanganya kwenye nyumba watu, kaja kuwa mke wa pili, vigelegele na shamra kwake jamani, mwali wa pili huyo, kaingilia ndoa ya watu, kaja kuolewa tena mshenzi. Wewe unakuja kuja tu bila taarifa yote, unavamia familia sheria kuolewa na mume yule umeona wapi? Unakuwa mke wa pili humu mjomba Mandevu.
God have mercy upon us.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi na salama kabisa mme mwenza. Kumbe mme mwenza mende. Una umende fulani kwa mbali hivi, lakini hamna shida. Unajua, unanikumbusha miezi miwili iliyopita nilikuwa jela. Unajua nimekuwa jela, nimekaa kwa miaka kama 10, niliua watu watatu.
I wonder.
Nilimkamata kuna siku mtu mmoja alileta tu dharau za kijinga na kwambia, unajua mimi sipendi dharau. Ah, basi nilichomfanya yule mtu nakwambia nilijuta, sababu iliniweka jela, nimetoka kwa msamaha mheshimiwa mama. Sasa wewe kwa sababu unataka kwenda hivyo, unataka twende kimentemente, tutaenda vizuri mme mwenza, wala usiogope.
Mbona kama nyumba hii imeingiliwa sasa? Sasa tumekuja binadamu, tumekuja majambazi, mtu kwa watu watatu kaka ila miaka 30.
Wezi tunaumleta mtu gani?
My lord, I wonder.
Ulimfanyia research ya equipment ya fundamental kweli? Kwa kweli Mkude mume wangu, kwenye hilo sikufanya equipment.
I wonder.
Haya ndo mambo nakutana na mtu anakunua education no selection. Watu wasiojulikana. Yaani kumbe baba umeua hadi watu watatu, umekaa jela miaka 10. Sasa mbona kwenye section ya mapenzi yetu hujakaa ukanihadithiaga background image yako? Lakini sasa kwa sababu tushafikia hapa, kiukweli mimi yote sitaki kuangalia, kwa sababu kuna kitu muhimu tu kimoja ambacho nimekufuata kwako, mahaba na mapenzi. Nimekupenda hivyo hivyo kwa sababu hujanidhuru mimi, najua tutakuwa pamoja tena, tutakuwa na jitu linzi likileta ujinga jitu mundani litanyonywa kifuta. Naliangalia hapa silitetei.
My lord, I wonder. Yeah?
Bibie, kwa taratibu za kidaktari tunaweza kufanya kipimo cha kugundua baba wa ujauzito pale mtoto anapozaliwa kwa kufanya kipimo cha DNA. Lakini kwa sasa inakuwa ni vigumu sana kuweza kutambua ujauzito huu ni wa mumeo yupi kati ya hawa wawili. Ni vyema mngesubiri hadi muda ufike, na baada ya kujifungua ndio tunaweza tukafanya hicho kipimo na tunaweza tukakwambia kati ya hawa waume zako ni nani baba halisi wa mtoto wako.
Dokta makubwa, yaani hata sijui nifanye nini. Hawa wanaume mimi hawataki kunielewa. Nimewambia avumilie, nijifungue, tupime DNA, ndio hapo ajulikane mtoto wa nani, lakini kila mtu anasema mtoto wake. Nashindwa kuelewa dokta, ndio maana tumekuja utusaidie. Yaani hata sijui nifanye nini jamani, mtihani ulionikuta.
Unajua kuna vitu vingine tunataka tupoteze muda bure. Kuna vipimo vya Mungu, kuna vipimo vya binadamu. Hivi dokta, ukiniangalia mimi na ukimwangalia umalasta huyo, nani hapa na nguvu za kiume za kuturubisha mayai ya uzazi? Niambie hapo mwenye mirija mishipa X ya kurutubisha mirija ya uzazi.
My lord.
Nani kati yangu mimi na huyo mtu anakojoa povu jepesi na kojoa mshindo msitu wa miogo na karanga? Nani aliyetia mimba hapo? Angalia kwanza, au asimame kwanza tupime vizuri.
We bwana mdogo, unajua uwe na adabu. Nimeshakwambia nimekushinda nyumbani kila siku na kubonda hapa hospitali. Pameandikwa please no quiet. Tusifanye fujo. Naweza nikakutengua kiuno hapa hapa. We una uwezo gani wa kumpa mwanamke ujauzito wewe? Pumbavu mmoja. Mimba nitie mimi uje kusema kwako wewe. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Jichanganye nikupe uzito wa championi chapezi Mwakinyo. Mjinga eti unanioneaga nyumbani kwa sababu hamna refa. Hapa leo sikuna dokta hapa. Ukinipiga ngumi, ukinivizia penalti unakawe na kupiga ngumi hadi mkuto wa meno unataki kukwepa. Tuone leo kama kuna refa utanishinda ngumi zako zisizokuwa na sheria. Ndio maana unanipatiaga sana. Sasa mimi hapa naamua maamuzi yanaeleweka. Hapa mimi ndio maana nimejua ujue. Kwa nini kwenye dini wameruhusu wanaume ndio toewa na wake wengi? Kwa sababu kama hivi mtu hapo unaelewa vipi? Tushamtia mtu mimba tunaanza kugombania mtoto. Ila kama rasta wewe ungekuwa mwanamke mfano sasa natoa chasi na za kijinga.
We koma, nitolee mifano ya kifala. We unaweza kumuoa nani? Sema mimi nimekuoa wewe. Toa mfano huo ndo tutaendelea.
Haya basi, kwa mfano mimi ndo Fatuma na kudengwa na dengwa, si unataka mfano? Usichukulie ukweli. Mimi sasa ndio Fatuma, nimeolewa na wanaume wawili, si ndo manake hapo? Kama nikipata mimba lazima wagombane. Lakini kwa mfano sasa mimi nakuwa Juma, alafu wewe Rasta unakuwa Fatuma, unaelewa? Nakuwa wewe na muona si ndo na wake wangu mnakuwa wawili, mkipata mimba wote mimba si mume wenu mimi au hapo mnaonaje?
My Lord, I wonder. God have mercy upon us.